Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mnada wa kibegi ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tumeishuhudia Simba iliweza kuzindua jezi zake tarehe 21 ya mwezi wa 7 2023, ambapo jezi hizo zitakwenda kutumika katika msimu mpya 2023 2024, ambapo Simba watakwenda kuzitumia katika michuano mikubwa, ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ya ndani kama kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Simba waliweza kutumia ustadi wa hali ya juu katika uzinduzi wa jezi hizi, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba waliweza kuchagua mlima wa Kilimanjaro kama sehemu ya kwenda kuzizindua jezi zao mpya kwa ajili ya msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tulishuhudia Simba waliweza kutoka na kibegi kutokea katika jiji la Dar es Salaam na kuelekea nacho katika mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kwenda kukipandisha kibegi hicho katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro, na Simba wakaweza kufanikiwa zoezi hilo kwa kuzindua jezi mpya wakiwa na kibegi ambacho kilikuwa kimebeba jezi mpya za klabu ya soka ya Simba zenye majina ya watu nguli hapa nchini Tanzania, akiwamo Mo Dewji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine jezi za klabu ya soka ya Simba zilikuwa zimebeba majina ya watu mashuhuri, na ndipo jezi hizi zilipozinduliwa katika mlima wa Kilimanjaro. Sasa mara baada ya kibegi hicho kurejea jijini Dar es Salaam, basi Simba wameweza kupiga mnada ambao kwa upande mwingine Simba wameweza kuvuna mamilioni ya pesa kwa kuziuza jezi ambazo zilikuwa ndani ya kibegi. Sasa tutakwenda kukwambia kila jezi imeuzwa kwa shilingi ngapi, kwa sababu Simba wameweza kuuza kwa fedha nyingi sana kila jezi moja. Tukienda kuanzia jezi ya kwanza, basi klabu ya soka ya Simba walioiuza ni jezi ya Mo Dewji, ambapo jezi ilikuwa ndani ya kibegi na mnunuzi wa jezi ni kampuni ya Romario Sports, ambapo wameweza kuinunua jezi ya Mo Dewji kwa milioni 2. Lakini jezi ya pili ni jezi ya Hassan Mwinyi, Rais wa visiwani Zanzibar, ambapo tunashuhudia jezi yake imeweza kununuliwa na Hasa Clearing, ambapo jezi imenunuliwa kwa thamani ya milioni 5. Lakini jezi ya tatu ni ya Filipo Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jezi yake imeweza kununuliwa na Sunderland the Only One, ambapo wameweza kuinunua jezi kwa milioni 3. Lakini jezi ya nne ni ya Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jezi yake imeweza kununuliwa na Sol Limited kwa shilingi milioni 4. Na jezi ya tano ambayo Simba wameweza kuiuza katika kibegi ni jezi ya Dr. Tulia Ackson. Huyu ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jezi yake imeweza kununuliwa na tawi la Simba Makini, wameweza kuinunua jezi yake kwa milioni 2.5 fedha taslim za Kitanzania. Lakini jezi ya sita ni jezi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo jezi yake imeweza kununuliwa na CRDB Bank, na jezi ndiyo jezi ambayo imenunuliwa kwa gharama kubwa zaidi. Imenunuliwa kwa milioni 10 fedha taslim za Kitanzania. Lakini kibegi chenyewe, kibegi ambacho kimeweza kutrendi, kimeweza kupigwa mnada bwana. Kibegi hiki kimeweza kununuliwa na Saleh Majapa, na Saleh Majapa wameweza kukinunua kibegi cha Simba kwa milioni 2.5, kibegi ambacho kimeweza kuziweka jezi mashuhuri ya Mo Dewji, Hassan Mwinyi, Filipo Mpango, Kassim Majaliwa, Dr. Tulia Ackson na Dr. Samia Hassan Suluhu. Kibegiko kimenunuliwa kwa milioni 2.5. Kwa hiyo tunaona kibegi chote na product zake ambazo zilikuwepo ndani basi kimeweza kuuzwa kwa milioni 29, pesa ambazo Simba wameweza kuzipata katika mnada wa kibegi. Hicho ndicho kibegi kimeweza kuzaa mambo mengi sana, kimeweza kutrendi, kisha kimeweza kuipa Simba pesa. Shuka eneo la comment kuhusiana na ubunifu ambao Simba wameweza kuufanya katika uzinduzi wa jezi zao. Kama mwana Lunyas, mwana Msimbazi, mwana michezo, Umeipokea vipi taarifa ya Simba kukiuza kibegi na vile vitu ambavyo vilikuwepo ndani ya kibegi hicho kwa milioni 29? Drop eneo la comment ukadondoshe maoni yako. Hii ni channel pendwa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Wajanja wote wanachagua Dstunna Media. Wewe kama sio mjanja unatakiwa usubscribe Dstunna Media ili uweze kuwa mjanja katika wajanja wanaofuatilia online media. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.